Muonee hata huruma baba zetu, ndugu zangu. Wewe ukumbuke, mnakumbuka mtu aliyoletwa kwamba anapelekwa India, ameshaharibika figo na nini, amebanuka mwili mzima. Nikapambana hapa, mtoto akapona. Mabangi hayo si madawa ya kulevya yakatika. Sasa mmeenda tena, mnaanza tena, kwani msione hata huruma si wazazi jamani, wana wa Mungu. Eh? Kwani angalia mwili wako ulivyo nawiri saa hizi. Eh? Anayesoma nani? Wa chuo nani wewe? Wewe uko chuo. Huyu aliacha. Sasa wewe chuo unaenda tena. Na wewe sasa ushaanza kusikia.
Bado
Yale wapi? Ofisini kwa hapa kujishusha. Ndio wabana watoto.
Ndio.
Ni maswala hawa wanaonea bure. Hebu kwenye njoo, njoo, njoo. Huyu angalia. Na mwana Mungu. Wamefungwa sehemu. Waamshe. Wao watahangaika kwa bebe na kwa bebe leo kiasi. Hawa watu wamefungwa. Wale tena. Ni vile wanakwambia chuo wanatisha, lakini hawajui hawaelewi. Yaani unielewe. Wakiingia darasani kwa kusoma chuo kitatikisika, lakini wao wanasema madawa ya kulevya.
Angalia jinsi mguu ulivyogonga kama ambavyo mtume wa Mungu alivyokuwa anafanya. Tuendelee kumshangilia Mungu na kumwomba zaidi.
Walete watu waone hiyo. Angalia mvunja mguu. Angalia na TV. Camera please. Angalia mguu alivyo. Baba tupu kutalishwa. Na nguruwe na kengele, kana mtu wa kengele. Mama ni mtu akiamua kuchezea nyumba yako ukagundua. Unielewe. Mtu yani yuko tayari hata asile. Bali aondoke. Sasa wewe kazi kwa eti kwa sababu maana hao wana akili. Ili wewe utulie. Ukishajua umewajua, wao hata mwaka mzima asubuhi. Kimoja baada kingine. Kingine. Kimoja baada ya kingine. Kimoja baada ya kingine pa. Fire! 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 Angalia pale.
Angalia uweza wa Roho Mtakatifu, jinsi ambavyo nguvu ya Mungu inakamata mifupa na kuitetemesha. Ni uweza wa ajabu kabisa.
Angalia ule amecheza chini daktari. Angalia mguu jamani, angalia. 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 Angalia unapokunjwa miguu, angalia. Angalia. Nenda usoni, nenda usoni daktari. Angalia. Alafu wewe baba mara anapeleka polisi, mara anapeleka Mtindi, namwambia, bwana mwambie, unapojitoa kwenye kanisa hili, kuna siku utaniona mimi ni nani. Mungu atawaleta watu wako. Waangalie. Mwafa. Watu wamefeka kizazi hiki. Angalia, ni very genius wako darasani. Lakini shule hataki. Wewe angalia. Uangalie kaka na Dr. Ng'ando, nani? Uangalie mtoto watu wanapohangaika. Yeah. Mwaka wa tatu lakini shule hata haendi. Fire! Baba anataka rekodi mpaka anapiga simu ime. Ameona yani. Mnanijua sadaka za baba. Bwana Yesu tunajenga kanisa. Angalia kule kwa ile unatembea. Angalia, angalia. Angalia Bwana TV. Nilipokuambia vifungo kuamini, angalia. Angalia. Angalia.
Mifupa ya miguu ina vibrate kabisa. Ni jinsi Roho Mtakatifu anavyofanya operation ya ajabu kabisa.
Shika na baba.
Baba alikuwa anasema miguu kwa sababu amefanyiwa operation, lakini ni influence ya Roho Mtakatifu na uweza wake.
Shika na baba, baba. Fire! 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 Hebu weke chini. Muone muhudhurie mwana maajabu haya. Weke chini kwa akili, kakaa hivi.
Ina maana wamemvunja vunja. Wamevunja miguu, wamevunja kwa sababu sataka kupiga kwa nguvu. Ndio maana nakwambia hiyo maroho, ina maana wao wenyewe wana power. Wana nini? Wana power. Ni yetu tupate hasara wote. Hebu angalia daftari yako, sikie sura vizuri. Shika mtu angalie, angalie mtu anafanana. Wamemvunja miguu, wamemvunja mikono. Kama mnakumbuka ile Freemason wale tena tukiwa tunaanza kanisa Fly party ndio kesi hiyo. Huyo walimvunja kabisa na kusema walimvunja wakavunja. Wakasema mtume tunakujua. Utakuja kuwa nani mimi hata sijaelewa na mimi. Tunamvunja tukukose wewe na Yesu wako na sisi tukujua. Wakamvunja kijana. Nilicheza naye mpaka sasa. Achia. Achia nenda shule. Achia. Achia. Mwamshe tena, mwamshe.
Kabisa. Mungu anatoa kibali kupitia Roho Mtakatifu kwa mtume wake na anaweza kuachilia miguu. Sema, Bwana Yesu, naomba na mimi miguu yako. Bwana Yesu, naomba na mimi macho yako. Bwana Yesu, naomba mifupa yako. Bwana Yesu, Mungu wa huruma, Mungu wa rehema, kama kuna chochote kinafungua mlango wa mimi kuonewa na adui au mimi mwenyewe ninayoyapitia ni kwa sababu ya matendo yangu au ya ndugu zangu au ya familia yangu. Bwana Yesu, kazi ya msalaba haikuwa bure, haikuwa bure, ni ya thamani. Iniondolee roho ngumu ya kutokuamini, roho ya kusitasita, niondolee roho ya kiburi, niondolee roho ya majivuno. Roho Mtakatifu nisaidie kusamehe. Naomba roho ya msamaha, naomba roho ya msamaha, naomba roho ya msamaha niweze kusamehewa, lakini na mimi ninaomba niwasamehe wale walionikosea, niwasamehe. Baba, ninaomba huruma yako.
Mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Frustration, confusion, backwardness, fire, fire, fire. Toka mlipofungiwa, toka kwenye nyumba ya mtu, kwenye shamba, kwenye mlango, popote pale, wanangu, fire! Kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa, kuja huko. Moja, mbili, tatu. Nasema kuja hapa. Ina ngoma. Imemtosha huyo. Mwamshe. Beba ile leta.
Haleluya. Haleluya. Waamshe. Huku tukimshangilia Mungu. Angalia, angalia, angalia. Anauliza kuna nini? Kimetokea nini? Sasa na mtu anauliza kiatu tu kumvalisha mtu anasimama miguu inarekebika. Lakini amesikia somo la Naamani ya kuelewa. Unaonaje hiyo Mungu? Hutumia vitu vya kipumbavu kuaibisha vyenye heshima. Kutumia vitu visivyo na elimu kuaibishwa na visivyo na elimu. Sasa wewe angalia viatu tu watu wameshafa. Hapo hebu angalia katika usoni, washa usoni kwao. Kwanza hawaelewi kilichotendeka. Umeelewa? Sawa, na sasa angalia mwenzake. Hello. Watashangaa sisi kwamba bwana vipi? Na
Safi.
safi, kuna nini sasa? Umetokea nini? Na nini? Wanachokwambia, wameachia miguuni mpaka viatu, wakaandika kinywa waseme siri. Bado Patricia utakubali tu kwamba shetani yupo na Yesu yupo. Sasa wakaona sabe moto umeenda kwenye miguu. Ndio nakwambia toa sadaka Mungu unapomuona. Nini kuna nini? Eh? Aha. Aha. Mbona unalia, shida nini?
Yes, sijalia.
Niangalie, eh?
Sijalia.
Hujalia. Mwamshe. Mwamshe. Ehe. Unaitwa nani?
Please, Pangani.
Kwani imetokea nini?
Tulikuwa tumekaa pale, sasa hivi niko hapa.
Yaani wamekaa pale, sasa anajikuta hapa. Na hiyo viatu vya kwako.
Hapana.
Na wewe kama hiyo viatu vya kwako. Na
Sio vyangu.
haya Yesu amesema niwape hivyo viatu. Mvae wiki nzima, ni vya kwenu, lakini wiki nzima msivitoe. Sawa?
Sawa.
Wiki nzima tumia hivyo viatu, nitakuwa natembea na nyinyi. Mungu awabariki.
Mshangilie Mungu kwa uwezo wake na maajabu yake.